Sana. Ina maana ulikuwa umeshaanza kusinzia?
Hapana, ni michoko tu. Na usingizi ulikuwa hata hujanipitia. Si unajua uliniambia unakuja. Ila mbona kama vile hauko sawa?
Hapana, nilitaka nikuletee chakula kile ukipendacho.
Wewe mwanamke wewe. Nakupenda sana. Natamani hiyo siku ifike.
Ila harakisha kadri uwezavyo. Aya. Mungu wangu, nitachelewa. Mama nimemwaga kuwa sitakawia. Na hata hivyo baba hajui kama nimekuja huku. Naomba niende. Hapana. Usifanye hivyo. Mbona haraka? Ndege wako mwenyewe. Manati ya nini? Na kama ni kuku, nimeshaelekea Kibra. Subiri wakati ufike, hicho unachotaka kufanya kitafanyika. Haraka ya nini?
Shaka, unajua ni ndugu yangu wa karibu sana.
Kulikoni? Kuna jambo?
Haswa lipo.
Nini tena?
Tanisamehe sana rafiki yangu. Maana naona kuna vitu havina, yani viko tofauti sana. Shamba lako naona kama kuna wavamizi hivi wameingia. Japokuwa wewe unajitahidi, unalima, unaboresha mazao yako yawe katika muonekano mzuri, lakini Watu wanaokula ni wengine.
Kwa nini unasema hivyo?
Shaka, mbuyu wako kuna mtu anauzunguka.
Unajua bado sijakuelewa ni kwa nini unazungumza hivyo.
Mwanamke ulionaye inasadikika ni malaya.
Ndugu yangu, umekosa la kusema, si ndio? Ni kwa nini unaniingizia sumu ambayo sitaki kuisema? Unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana, na wala sitaki kuamini kama na wewe ni miongoni mwa wanakijiji ambao wanavunja mahusiano ya watu.
Nilijua tutafikia huko. Kwa maana sisi wa Afrika, mtu unapokuwa unamwambia ule ukweli, hususan kwa mara ya kwanza, huwa inahitaji ujasiri mkubwa sana.
Fonsi, sijapanga wewe usije kwenye ndoa yangu, lakini tunakuelekea sio pazuri.
Shaka, ungependelea nivae nguo ya rangi gani siku ya harusi yetu?
Mimi nipendelea ungevaa nguo ya rangi nyekundu.
Nyekundu? Kwa nini unapendelea nivae nguo nyekundu?
Kwa sababu rangi nyekundu ni rangi ya upendo.
Lakini mimi ningependa nivae nguo rangi nyingine, maana maharusi wengi huwa naona wanavaa nguo nyeupe.
Sasa ndio nataka uwaige. Inatakiwa uwe tofauti tofauti, ndio maana naipendekeza uvae rangi nyekundu.
Lakini Shaka, kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza sana kwa sasa. Jinsi wewe ulivyo, Shaka, unajisahau sana. Tambua hii ni dunia, kuna leo na kesho. Ikatokea kuwa umepata matatizo na hauswali, unafikiri nani atakusaidia? Hata hivyo, umekufa leo hii haujajiandaa, utaenda kumjibu nini Mola wako? Na kushauri, anza kuswali tangia sasa. Swali Shaka.
Salima, katika vitu ambavyo umeongea vitu vya msingi na vimenigusa, hilo swala uliloongea. Nitafanya hivyo.
Kweli?
Yeah.
Nitafurahi sana kukuona una swali. Mimi nafikiri muda umeenda sana. Naomba niondoke.
Mimi nadhani tunakaa wote jioni, jua lizame mpaka kesho asubuhi.
Hapana. Nimemwaga mama sitachelewa.
Haya.
Salamu alaykum.
Hey! Wakuolewa na mwaka huu tutakoma.
Nitwishi.
Kiukweli mama, nimewashangaa sana tena sana.
Mwanangu, wewe hujajua tu. Ujue wao walikuwa wanataka Shaka awachumbie wao. Lakini kwa kuwa Shaka ni kijana mwelewa, kakuelewa wewe. Kaona wewe ni binti ambaye umetulia, ni binti mcha Mungu, ni binti ambaye una hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini asikuchumbie? Kwa wao wanaumia, roho zao zinawauma. Hata wasikuumize kichwa.
Lakini mama, Mimi hapo ninakosa gani? Sijawatukana, sijafanyia kitu chochote kibaya. Wanawezaje kunisakama hivyo?
Mwanangu, si kila vita lazima upambane na si kila neno lazima ujibu. Wale ni sawa na debe tupu, wacha lipige kelele.
Mama bana, sawa. Vipi lakini kidonda chako bado kinauma?
Kidonda kinaendelea vizuri kidogo. Asubuhi kiliniuma, lakini babako akaniletea dawa nikameza, lakini nashukuru inshallah naendelea vizuri. Fanya haraka haraka hapa, changamka kidogo tupike, babako karibia arudi kula, si unajua?
Sawa mama, mimi ngoja tu nikawashe moto kwanza.
Ah, sawa.
Ah, bi harusi mtarajiwa huyo. Ndio mwenyewe au nimekufananisha?
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam mama, upo?
Nipo.
Na umewafanya kitu kibaya hapa kijijini. Yaani mabinti wote walivyokuwa. Unajua kuna wale mbwa koko wale. Anakuwa na mkia mrefu hapa katikati umepita pale umefyata. Ndicho ulichowafanyia wenzio. Mama, na nimeandaa mashairi. Nimeandaa beti nyingi nyingi. Yaani siku ya harusi yako nitajiachia, nitajishaua mwenyewe. Ah! Yaani wene wivu na wewe watakoma. Yaani nataka wene hasira zao siku hiyo wapasuke.
Wewe
Wene haya wataondoka hapo hapo. Au nikupe laza kidogo.
nipe vionje, nipe kwanza.
Umempata wa kudumu, usije ukamtesa. Ukawa na vingi vidumu, mbeleni wakakuteka. Kwene ndoa ukadumu, ufundi zidisha kuweka. Mashosti hawana muhimu, leani ndoa utaiweka. Niendelee nisiendelee?
Yaani Mdaki, unajua nini? Napenda tu niendelee kukusikiliza, maana wewe huo unanikosha sana.
Ah, nisikuchoshe lakini mnaenda kisimani alafu siku hiyo ndo tunaona. Yaani na huu ni ubeti huu.
Mmoja
Nimeandaa beti kama 50.
50.
Yaani nataka uene chuki na wewe siku hiyo. Kwa haya tu wenyewe wataondoka. Yaani kwa haya tu. Ila nisikucheleweshe sana mama, nenda kwenye maji eh.
Haya bana, yani Mdaki wewe.
Takuonyesha udambu siku hiyo. Sasa Salima, au na hata 300 200 200, si unajua Losto sijala mambo yangu.
Nilijua tu wewe tena. Leo nina kitu kweli.
Angalia angalia bwana.
Maana wewe nakujua.
Ah! Salima huyo. Bibi harusi. Hapa naenda kutoa na Losto, nilikuwa na Losto mama. Eh? Anakuambia watakoma mwaka huu.
Basalma, una nini mume wangu? Mbona naona kama hauko sawa? Eti una tatizo gani?
Hapana, niko sawa tu mke wangu.
Sio kweli. Mimi nakujua mume wangu, tangu umenichumbia mpaka tumefunga ndoa, tumepata mtoto, nisikujue wewe ukiwa na furaha ukoje na ukiwa hauna furaha ukoje. Mimi nakujua vizuri. Leo hauko sawa mume wangu, niambie una shida gani?
Mama Salima, nataka uniambie kuna ajenda gani inayoendelea kati ya wewe na binti yako Salima?
Ajenda? Unamaanisha nini? Eh? Niambie basi mume wangu.
Mama Salima, unajua huyu binti yetu huyu Salima ameshakuwa muhuni sana hapa kijijini. Yaani kawa malaya malaya. Nimepata taarifa kwa wananzengo wa hapa kijijini kwamba amekuwa na tabia chafu. Ametembea na vijana wengi hapa kijijini. Kwa nini anaitia aibu familia yetu?
Wakati ukizingatia mimi ni kiongozi wa dini hapa kijijini. Leo hii uso wetu huu tutaeleza nini kwa jamii? Jamii inatakiwa ijifunze kutoka kwetu sisi kama viongozi wa dini. Leo hii sisi tunakuwa ndio chanzo cha matatizo. Hapana.
Mume wangu, Salma huyu unayemjua mimi, Salma huyu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, akafanya tabia chafu kama hizo mume wangu? Hapana, sio kweli. Mimi siamini. Hayo ni maneno tu ya kwenye kahawa mume wangu, usiape nafasi. Salma hawezi kufanya hivyo. Hebu fikiria malezi tulomlea binti yetu. Leo anaanzaje kufanya uchafu kama huo? Sikia mume wangu, nikwambie kitu. Unajua katika kijiji hiki kuna mabinti wengi, 90% ya mabinti wale wamezalia nyumbani. Umeona eh? Kwa hiyo binti yetu kuchumbiwa inawauma, inawauma, inawauma. Kwa hiyo ni lazima tu waongee maneno ya ajabu ajabu kwa binti yetu. Lakini mimi nakuhakikishia mume wangu, Salma hawezi kufanya uchafu wa namna hiyo.
Mama Salima, usisingizie wanakijiji, wala usisingizie habari sijia kwenye kahawa. Wanakijiji wanaweza maneno mengine kweli wakaongea ni ya uongo, lakini mengine ni ya kweli. Kwa hiyo jinsi tunavyoishi, tuna miaka mingapi hapa kijijini? Sio zaidi ya miaka 20. Walitupokea vizuri, tumeishi nao vizuri. Leo hii tuje tuanze kuambia kwamba wanakijiji wabaya. Hivi wakisikia hizi taarifa unazozizungumza hivi, haya maneno unayoyasema, tutaishi vipi humu? Tutapata misaada kweli? Watatusaidia? Tutaonekana sisi kama vile sisi ni wasaliti.
Mimi bado siamini. Salma hawezi kufanya hivyo. Mimi najua Salma ni mcha Mungu. Ni binti anayesali sala 5. Leo akafanya uchafu wa aina hiyo? Hapana, sio kweli.
Haya, Salima yuko wapi? Toka nije hapa na lisali zima, mwanao yuko wapi?
Jamani, sikaenda kutafuta kuni. Ina maana wewe hujui tangu jana tunahangaika kuni hapa ndani.
Muda wote huu?
Ndio.
Wewe mbona uhuaga ukienda kutafuta kuni uhuaga unarudi mapema? Baada ya dakika 10, 20, 30 umesharudi. Yeye mpaka saa hizi huko huko kwenye kuni Mama Salima ndiko anaenda anayazoa matatizo yote anatuletea humu ndani ya nyumba. Alafu leo hii unakuja kusema wanakijiji wabaya.
Niamini mimi ndo mke wako, napaswa unisikilize mimi. Mume wangu mimi nakuahidi, Salma hawezi badilika. Salma ni mcha Mungu, unaelewa hilo.
Sasa nakwambia hivi, Waswahili wanasema hivi, lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Endelea kumtetea huyo binti yako Salima.
Hapana, sio kwamba mimi namtetea. Sasa unaondoka, njoo tumalize. Basalma, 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 mume wangu unakasirika nini sasa?
Umemuona Shaka?
Nimemuona.
Mfugaji afuge mwingine na mkamua maziwa akamue mwingine.
Sio mwingine, na wengine wengi.
Shiti!
Salma.
Abema.
Bado tunaosha vyombo mpaka saa hizi mwanangu? Na baba yako. Karibu. Karibu mume wangu. Karibu tupo.
Asante.
Asalamu alaykum baba.
Pole na kazi mume wangu.
Asante mke wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ngoja nikuletee maji ya kunywa koze. Koze ko.
Salima.
Abe baba.
Jiandae, muda wa kuswali umefika, mwende msikitini.
Sawa baba, namalizia.
Kasimu, mbona unanitesa? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda? Wewe ni mwanaume gani usioridhika na kutosheka? Kijiji chote hichi wanakusema kwa uovu wa tabia yako.
Fatu, hayo maneno umeyatoa wapi? Ni nani huyo aliyokuambia mambo kama haya hapo? Yaani jinsi unavyofikiria na unayoambiwa ni tofauti kabisa. Kumbuka unanizushia.
Wanakuzingishia eh? Sasa tambua, ipo siku utajulikana mbivu na mbichi.
Katika hii dunia hakuna mwanamke niliyomchagua zaidi yako wewe. Na ninajua wewe ndio huo faraja wa moyo wangu. Na nisingependa sana tukakaa tunalumbana. Achana kusikiza maneno ya watu Fatu. Kaa tujenge tujue tunafanya nini Fatu.
Lakini sina maana ufahari huo huo wa magari mengi au mapikipiki, hapana. Ufahari huo ni nyinyi wazazi wangu kuwepo na baadhi ya ndugu zangu na jamaa. Huo ndo ufahari wetu hapa kijijini. Sasa sijajua upande wenu ninyi mmejiandaaje?
Mwanangu Shaka, ondoa wasiwasi kwenye hilo. Mimi nitawapa taarifa shangazi zako watakuwepo, bibi zako watakuwepo, na jamaa wote wanaotuzunguka hapa kwetu. Na tukiachana hapa, we na mimi tutakapoachana, nitakapokusindikiza, naanza kupita kwenye vijiwe vyangu vya kahawa kuwapa taarifa kwamba mwanangu Shaka wiki inayokuja atafunga ndoa. Na kama ungekuwa ulipata bahati ya kupata mchumba ndani ya kijiji ulichozaliwa, kwa kweli pangekuwa patoshi. Lakini si vibaya, pamoja na kuwa umepata mchumba kijiji cha nne, haijawa tatizo. Nafasi ya kututosha unayo.
Mimi kule eneo la kufikia ninyi lipo tena kubwa kabisa la kutosha. Kwa hiyo wewe baba, kawaalike watu wako wote unaowajua. Usisahau kwenye vijiwe vyako kule unakokunywaga kahawa.
Na nimekwisha uza ng'ombe watatu kwa ajili ya sherehe ya harusi yako na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo tunategemea kwamba vifanyike. Hivi sasa mambo nilionayo ni makubwa mno. Nilikuwa nasubiri tu wewe kuleta taarifa kwamba tunaanzia wapi. Mama Shaka, mbona wewe si tunazungumza na mwanangu umekaa tu unatusikiliza unatabasamu peke yako, au ili wewe ukupendezwa nalo?
Mume wangu, yani fulani nilokuwa nao kwenye nafsi yangu, yani wewe acha tu. Yani nina furaha, nafikiria ni jinsi gani mwanangu nitakachomwandalia. Nitaandaaje sherehe yake kwa jinsi tunavyofahamika hapa kijijini kote. Bado wewe kwenye vijiwe vyako vya kahawa. Hapana, watu watakuwa ni wengi sana. Mwanangu, babako akuandalia sherehe kubwa, tutafurahi mwanangu. Acha nina furaha.
Wewe nao umeanza mambo yako. Hebu kaa kwanza, ndio mwanzo huo. Hizi ni taarifa ameleta mtoto.
Acha nifurahie mtoto wetu wa kwanza.
Mke wangu Bado huu ndio mwanzo. Je, siku yenyewe itakuwaje?
Yaani fulani nilokuwa nayo.
Naam.
Siamini mtoto kama leo huyu anafunga ndoa. Ndoa ya kwanza. Kijiji kizima hiki watashangaa.
Wazazi wangu, mimi nashukuru kwa kunipokea hivyo na naamini ili swala litakuwa zuri kwa sababu mwanzo tu iko hivi, uko mbele nadhani kuzuri zaidi.
Naam.
Mimi nichukue muda huu tu, naomba niwaage kwa sababu hata pale mashineni nimeondoka sijamkabidhi mtu kabisa. Kwa hiyo bosi anaweza akaja pale nikakosa kazi pia.
Hilo ndio tatizo lilonalo. Yaani wewe unakuja nyumbani kwenu kama vile umeleta taarifa mahali pengine kwa mtu tu baki. Wewe umefika nyumbani kwenu, umeleta taarifa, taarifa hizi zinatakiwa zijadiliwe, tuzungumze. Huwezi kuondoka nyumbani kwenu bila kula. Mama Shaka, hebu kaandae chai mwanao aende amekula. Si unamsikia anavyozungumza? Na wiki ijayo mwanangu, sisi tutakuwa wageni wako.
Anavyosema babako yuko sawa. Huwezi kuondoka bila kunywa chai wala kuoga bila kula. Hapo uko nyumbani. Unakuja kama vile umefukuzwa, mtu baki. Hapana. Sibidi kuandalia chakula mwanangu. Sawa? Hebu tulia.
Kinda wangu, kipenzi changu, lulu yangu, Faraja wangu, najua upo katika mawazo. Umebaki muda mfupi kuelekea kuwa mama wa familia. Unaenda kuishi katika nyumba usioizoea. Usia wangu ni kwamba mwanaume ndiyo mtu pekee anayetakiwa kuheshimika na kusikilizwa kwa upande wako. Usisahau, pembeni kuna maneno mengi sana. Pia pembeni kuna mbwa mwitu wengi sana. Watakuragai, lakini kumbuka utu wako ndio thamani yako. Kama uliweza kuwa mcha Mungu kwa kujilinda, basi jilinde katika ndoa yako. Kwa kitakachotokea, kuwa mvumilivu na mstamilivu na mwenye ushauri, tena ushauri wa kujenga katika ndoa yako. Mimi sina mengi ya kukupa. Nafikiri nimeshakwambia, zimebaki siku chache uende kuwa mke bora na si bora mke.
Basalma, hata mi pia nimeshamwambia mambo mengi sana. Mwanangu, mume anapenda kusikilizwa, mume anapenda kusaminiwa. Unakwenda kuolewa, utakuwa mama wa nyumbani, mlinzi wa nyumba na mpangaji wa kila kitu cha nyumbani. Mume yeye atabaki kuwa mwangalizi tu na muhangaikaji pia. Binti yangu, mtunze vizuri mume wako, itunze pia familia ya mume wako, wapende sana ndugu wa mumeo, sababu utatuacha sisi na kwenda kuanza maisha yako mapya. Familia ya mumeo ndio itakuwa familia yako pia. Nakutakia kila la heri mwanangu. Namwomba Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na yenye baraka tele.
Wazazi wangu, nafarijika sana kusikia maneno yenu, lakini ninaumia kuwaacha. Namshukuru huyu Mungu kwa kunipa wazazi wenye upeo na upendo kama wa kwenu. Naahidi sitawaangusha, nitawapenda na kuwathamini, na vile vile nitauishi usia wenu, sitarudi nyuma katu. Nawapenda sana wazazi wangu.
Labda tu nikwambie Bwana Shaka, kwa hili swala la kuoa umefanya maamuzi sahihi sana, kwa sababu hapa kijijini kote unajua vijana tuko wengi sana, lakini kila kijana ukimgusia swala la kuoa anakuambia mimi bado sijajipanga, mara sijui majukumu mengi. Alafu ndoa ina vitu hivi vitatu. Jambo la kwanza sasa, kwanza lazima upate mwanamke mzuri mrembo. Jambo la pili, kwanza lazima upate mwanamke aliyoshika dini kisawasawa. Labda niseme kwamba kwa Salima hujakosea kuchagua mwanamke. Salima kuanzia asubuhi mpaka jioni sijawahi kuona hata unywele wake. Yule mwanamke kashika dini. Jambo la tatu sasa, mali pamoja na familia yake yote kwa ujumla. Labda niseme kwamba yule mzee katika wazee wa kijijini kwanza anajitoa katika shughuli za masuala ya dini dini. Kimimi sasa kibinafsi yangu mimi kuna kilo 20 yako ya mchele. So nasema mcheza kwao utunzwa au hujui hilo?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nikushukuru sana sana, yani kwa sababu umekuwa bega kwa bega na mimi tangu ile swala ulisikie. Unajua vijana wengi tukikutana huwa tunazungumza mambo ya ajabu ajabu sana. Masuala ya nasa nasa, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini tofauti na wewe. Pia nikuondoe hofu. Ili swala hakuna kitakachoshindikana chini ya jua kama Mungu mwenyewe katilia wepesi.
Ila umewaambia vijana washikaji.
Kama taarifa unayo wewe na imani kule kwingine kote.
Kijionongo tena.
Lazima
Taarifa lazima wazifuate baba mdogo.
Afu naona kama vile siku haziendi hivi.
Umeanza. Au bado kama wiki moja hivi. Siku zimeisha.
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 Kwa kikubwa dua.
Sawa sawa.
Kikubwa dua, nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Kitakuwa sawa. Basi hamna shida.
Mbona mnaendelea kunifumbafumba?
Zuena, hakuna sababu ya kuendelea kumfumba.
Iko hivi Shaka, ule mzinga wako wa asali unaotegemea kuna mtu anaulina. Shiti! Lea, tuondoke, mradi ujumbe umeshamfikia.
Nafikiri kwa upande wetu sisi kila kitu kiko tayari, na wazazi wangu wameniambia watafika wiki moja kabla, na kwa sasa bado kama wiki mbili hivi. Salma, jipange na ujiandae kuwa mke wangu. Na wazazi wangu, mimi sina cha kuzungumza, ila kikubwa ninawashukuru kwa kunizalia binti mstaarabu, binti mwenye kumcha Mungu na mwenye hofu ya Mungu pia. Kikubwa ninachoweza kuwaahidi, nitamtunza na kumlea mpaka mwisho wa maisha yangu.
Mwanangu, nalifahamu hilo. Kikubwa ninachotaka kukushauri, mimi na mama yenu hapa tunawatakia maisha marefu na yenye furaha tele ndani ya familia yenu. Na duniani hapa kuna misukosuko mingi sana ya kimaisha. Kuna familia nyingi zinajawa na mipasuko mingi ndani ya ndoa zao. Na hii yote ni kwa sababu ya wao kujiweka kipekepeke, yani kuwa mbali na Mungu. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kiunganishi cha yote. Mungu ndo muondoaji wa vikwazo vyote. Hivyo basi, unavyotuona mimi na mama yenu hapa, kabla hatujaoana tulipitia misukosuko mingi sana ya kimaisha, na ilipelekea mpaka mimi kutaka kukata tamaa kumuoa mama yenu. Lakini hatimaye tukayashinda yale majaribu, na mpaka sasa hivi tumekuzalia binti Salima ambaye ni mkeo mtarajiwa. Na uwepo wako wewe hapa duniani ni kwa sababu ya Salima. Na natamani Adamu ndani ya Edeni iwe wewe.
Baba bwana, yani unatumia misemo kweli.
Yeah, so unajua hawa wazee wa zamani hawa lazima wawe na misemo. Lakini misemo yao huwa ina mantiki kubwa sana.
Watoto wangu, mimi niseme tu nawatakia kila la heri. Pia furaha yangu mimi ni kuwaona nyinyi mnaingia katika mapenzi ambayo yanampendeza Mungu. Namaanisha mfunge ndoa tena mchana kweupe, binadamu, malaika na ndege pia wakishuhudia.
Jamani, mimi naomba niwaache. Naona muda umeshakuwa mrefu sasa. Na hapo kwangu niliondoka hata sijafunga vizuri. Unajua watu wako wengi wanakuwa wanapita pita. Yeah.
Nalifahamu hilo. Tutaonana Mungu akipenda.
Asante sana.
Haya baba, kwa heri.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Mume wangu.
Niambie.
Kijana akasema yeye kwao tayari maandalizi yako tayari.
Ni kweli katuthibitishia kwamba iko sawa.
Haya, niambie vipi kuhusu wewe?
Mipango nadhani ni mizuri.
Sidhani kama tutakwama juu ya hili, na kikubwa tutajitahidi ili tuweze kufanikisha huu mpango wao.
Moyo wangu, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu wangu tulia, moyo wangu tulia. Niende wapi? Mimi nishike wapi? Naona nimejawa na ukungu wa moyo, amani sina. Mimi niende wapi? Nishike